Serikali ya kitaifa ikionekana kuwekeza juhudi za kuimarisha elimu ya juu kwenye vyuo vikuu, ikiwemo kuwekezwa kwa mfumo mpya wa elimu ambao unapaniwa kujumuisha wanafunzi wote ili kuhakikisha kuwa kila mmoja anapata elimu bora. Rais William Ruto akidokeza kuwa mfumo huu wa elimu ya juu uliotolewa ulikuwa umefanya maafa makubwa kwa wanafunzi na hata kufanya vyuo vikuu kukaribia kufungwa.
I take this opportunity to reiterate the government of Kenya's commitment to providing strong and reliable support for both public and private universities, ensuring that higher education continues to thrive and be accessible. It is for this reason that we have been deliberate in our efforts to resolve the financial crisis that brought our public universities almost to their knees.
Akizungumza katika sherehe ya kufuzu kwa mahafali katika chuo kikuu cha Scott, kaunti ya Machakos, Rais Ruto alidokeza kuwa mfumo huu mpya wa ufadhili wa elimu ya juu unalenga kuwapa ufadhili hata wanafunzi wanaosoma kwenye vyuo vikuu vya kibinafsi.
It is also important to confirm that all students, including the young men and women studying at Scott Christian University and other private universities, are also eligible for financing under the model and can access loans from the Higher Education Loans Board.
Aidha, ametoa wito kwa wanafunzi wa vyuo vikuu kuwa na imani na utulivu, kwani yeye anaamini kuwa mfumo huu utafaidi kila mmoja. Amezitaka vyuo vikuu kuacha wanafunzi kufanya mitihani yao ya mwisho wa mwaka huku wakisubiri kutolewa kwa hela za ufadhili wa vyuo vikuu.
Navigate the changes brought about by the transition to the student-centered higher education financing model, I urge universities to exercise patience and understanding with students. The spirit of human consideration is especially critical given the additional challenge posed by litigation, which could disrupt the implementation of the model. Therefore, I appeal to universities to allow students to sit for their end of semester examination while awaiting the resumption of full disbursements once the process gives direction on the matter.
Rais Ruto ameahidi chuo hiki kikuu cha Scott kukipa jenereta ya kuhakikisha kuwa elimu itaendelea wakati ambao hakuna umeme, akiongeza kuwa kompyuta 100 zitapelekwa katika chuo hiki ili kuendeleza masomo ya kidijitali.
Whenever there are blackout, you do not have a backup system. Again, we will make sure that there is a backup generator and system to make sure that learning is not interrupted whenever once in a while we have blackouts. There are not enough or adequate computer facilities. Again, as a government, we are going to assist this university to equip your ICT labs, and 100 computers will be delivered to make sure that our ICT learners join in the big program that we have to create a digital ecosystem.
Mary Kyalo, makala ya elimu na Undugu.